Maendeleo ya Tanzania yapo mkononi mwa Watanzania wenyewe, hasa Watanzania ambao ni wawekezaji wadogo wadogo. Kwa mwekezaji au kuwekeza katika nchi yoyote ile si kitu rahisi. Wapo ambao washajaribu kuwekeza lakini ikawa ni ngumu kwao, pamoja na kwamba kuna fursa nyingi sana duniani, lakini fursa hizi zinatakiwa kutazamwa kwa uangalifu na kwa umakini mkubwa sana kabla ya kuzifata. Mwaka jana gazeti maarufu sana duniani, gazeti la Forbes, liliorodhesha Waafrika 30 vijana wanaofanya vizuri sana katika nafasi ambazo ama katika tasnia mbalimbali ambazo wapo. Na kwa bahati nzuri Watanzania watatu waliweza kutajwa ni miongoni mwa wale watu 30 ama miongoni mwa watu 30 waliotajwa na gazeti la Forbes, basi Watanzania wapo Watanzania watatu. Wa kwanza ni Fahadi Awadhi mwenye umri wa miaka 30. Ni mwanzilishi wa kampuni ya WITZ Agro Processing Company. Kampuni hii inajishughulisha na mazao ya biashara kwa kuiongezea thamani. Kampuni hii ipo Zanzibar na ina uwezo wa kuzalisha mazao takriban tani 2500 kwa mwaka. Mwaka jana kampuni hii ilitoa kiasi cha USD, kiasi cha dola 500,000 sawasawa na milioni 115 za Kitanzania kwa ajili ya kuanzisha tawi jingine huko Mtwara. Kampuni hii pia imekuwa ikijihusisha na kutoa mafunzo kwa wakulima huko Singida na sehemu mbalimbali ndani ya Tanzania. Wa pili aliyeorodheshwa ama aliyetajwa katika gazeti lile la Forbes ni Idris Sultani. Idris Sultani ni Mtanzania mwenye umri wa miaka 25, mshindi wa Big Brother House mwaka 2014. Idris Sultani ameweza kujibrandi kama moja ya comedian maarufu Afrika. Idris Sultani miaka 5 iliyopita ameweza kutengeneza kiasi cha dola 300,000 katika kipindi cha TV kinachoenda kwa jina la The Reality Show. Idris Sultani amekuwa mwanzilishi wa kampuni ya viatu ya Sultani by Foreman. Mwaka 2017 kampuni ya viatu ya Sultani by the Foreman imeweza kutengeneza kiasi cha dola 200,000 sawa na milioni 46 za Kitanzania. Pia Idris ni moja ya comedian ambao wamesaini mikataba na makampuni makubwa Tanzania na Afrika kama vile SportPesa na Uber. Kutokana na uwezo wake mkubwa wa kuigiza, Idris Sultani amejizolea idadi kubwa ya mashabiki ndani na nje ya Afrika. Tayari Idris ana project kubwa sana ya movie ambayo inatazamiwa kuja kufanya vizuri sana Afrika, lakini vile vile nje ya mipaka ya Afrika. Mtanzania watatu aliyetokea katika gazeti ya Forbes ni Doreen Estasia Noni mwenye umri wa miaka 30. Ni Mtanzania na mmiliki wa 102.5 The Lake FM radio ya kibiashara ambayo inapatikana Mwanza, Tanzania. Pia Doreen ni mmiliki au mwanzilishi wa kampuni ya Escarbird, kampuni ambayo inajishughulisha na fashion za kike pamoja na fashion za kiume. Doreen ana uzoefu wa miaka 5 katika tasnia ya habari katika kitengo cha television production na radio broadcasting.